Yo, e bwana, unaambiwa usilale sana utapitwa huku mjini. E bwana, kuna ishu moja imeweza kutokea maeneo ya Cameroon. Mambo yanazidi kupamba moto huku. Kipindi kile ilikuwa ni mambo ya Marekani kule P Diddy, alafu sasa hivi yakawa ni mambo ya Guinea kule na mzee Baltasar mwenyewe, alafu ikawa ni mambo ya Tanzania pale Baobab walikinukisha. Hizi zote nazungumzia ni connection mtazamaji, yani connection, yani watu wamevujisha video zao za utupu. Sasa hivi kuna dada fulani mwanafunzi tu wa miaka 16 ambaye amejirekodi na akavujisha connection yake moja, yani connection moja lakini hatari. Yani nikisema connection namaanisha ni video ya uchi imeweza kuvujishwa na huyo mrembo kutokea Cameroon kule. Nazidi kukupa matukio haya kwenye channel hii ya Umbea Media TV. Zidi kulike na kusubscribe, kushare na kucomment. Tunazidi kukupatia habari zote zinazotokana na mjini. Bwana, msichana huyu bwana sijui imeendaje mpaka kajirekodi. Mazeo wadada wa siku hizi mtazamaji. Wadada mna mambo mengi sana. Ni msichana tu miaka 16 ameweza kurekodi akiwa analala na wanaume watano. Yani msichana mmoja akikuwa kwa hiyo hiyo siku moja analala na wanaume watano, halafu baadaye akaposti hiyo video. Watu wengi wamemshangaa sana baada ya hiyo video hiyo kuvuja, yani kila mtu mtaani wanamshangaa, yani akawa hana amani hadi mzazi wake amekuja akajionea maajabu kama hayo mtazamaji. Sasa imekuwaje mpaka akafanya hivyo msichana? Lakini nataka nikuelezee kinagaubaga hapa. Huyu msichana inasemekana alifanya hivi tu ili aweze kusema, aweze kuona kama kweli anaweza kamudu wanaume watano kwa mpigo. Inasemekana huyu kuna kijana mmoja ambaye ameweza kulala naye, kutana naye nikaweza kumhoji, lakini kutokana na muoga na kamera sasa hawezi kuelezea yale mambo hapa sababu anataka ajifiche kiasi. Ndio maana habari hizi nazidi kuelezea mwenyewe, nazidi kukupa habari hizi zote mwenyewe. Sasa huyu kijana anasema kwamba yeye huyu msichana aliweza kuwaita wakati wa games. Unajua mtazamaji, wakati wa games yani ile mida ya saa 9, saa 9 hivi na nusu, kuna ile wanafunzi wanatoka nje wanaenda kucheza cheza, alafu kama dakika 30 hivi, alafu baadaye mnarudi tena mnasoma, alafu ndo mnaenda nyumbani kabisa. Sasa huyu msichana anasema huyu mvulana anatuambia sasa yeye waliitwa na huyo msichana wakiwa wavulana watano. Alikuja tu hapo darasani akawachagua, akamwambia njooni, kuna kitu nataka niwafanyie kama surprise. Sasa wale wavulana akasema ni kitu gani hapo? Yule msichana akawapeleka kwenye room hivi, kwenye room fulani ambayo ilikuwa imejificha, alafu akafunga mlango. Baada ya kufunga mlango, yule msichana alikuwa na simu. Kwenye ile simu bwana akafungua akaanza kujirekodi, akawasha ile button ya kurekodi pale. Sasa huyu msichana akawaambia hawa wadada, yani huyu msichana akawaambia hawa majamaa, nimewaita hapa kwa jambo hili tu, niweze kulala na nyinyi na pia nione kama kweli naweza nikamudu watu watano kwa mpigo. Sasa hakuna sababu nyingine tu iliyomfanya jirekodi, sababu ni hii moja tu. Alikuwa anataka aone kwamba kama yeye anaweza kamudu watu watano kwenye tendo. Mtazamaji, mpaka hapo nadhani umeweza kupata sababu ambao kilifanya huyu mwanadada akaweza kujirekodi. Sasa baada ya kujirekodi, sasa unajua kawaida upwiru ni mwingi ukiwa shuleni. Sasa vijana hawa wakakubali na wakaweza kulala naye. Wakaweza kufanya mambo pale. Wakitoka huyu anampisha mwenzake, wa kwanza anaenda, wa pili akichoka anampa wa pili, wa pili anampa watatu, watatu anampa wanne, wanne anampa watano, alafu anaanza tena vile vile mpaka video ile ikakamilika kama ambavyo msichana ule alivyosema. Lakini msichana huyu inaonekana ni gwiji sana, yani wote watano hapo, na kisha alitoboa, hakulala wala hakufanya nini. Yani mtazamaji, zile video mimi niko nayo ni video nyingi, ni video moja tu imerekodiwa dakika nyingi. Nipo nayo hapa, kama unahitaji siwezi kuiweka hapa YouTube sababu ya mambo ya usalama hapa.
Watoto wanaweza kaiona, lakini kama unaitaka sana sana inakimbiza sana maeneo ya Telegram kule. Kama unaitaka unaweza kwenye comment pale andika namba yako ya simu, nitakutumia WhatsApp, ama kwenye comment niandikie jina lako ambalo natumia maeneo ya Telegram, nitakurushia moja kwa moja. Na usahau kunisubscribe pia ili tuweze kwenda sote. Sasa msichana huyu baada ya video hii, yeye mwenyewe ndo aliweza kuivujisha tena video hiyo. Unajua mtazamaji, unaweza ukarekod lakini video ile iko kwa simu yako. Lakini huyu msichana alirekod ikakaa kwa simu, lakini akaona aweze kuipost. Baada ya kuipost, yani Cameroon nzima imeweza kujua. Yani mtazamaji, kila siku kunatokea matukio mapya. Cameroon nzima imeweza kujua hadi akabidi shule ile aweze kuhama, sababu kila akienda tu watu wanamshangaa, hadi walimu, wanafunzi wenzako, wapishi, hadi mama yako pia video zile ameziona. Sijui ni sababu gani huwa zinasababisha wanawake kujirekodi sana sana hivi. Wanaume japokuwa wapo, lakini wanawake wanaongoza sana, wanapenda sana kujirekodi. Mtazamaji, unaweza ukaniambia ni sababu gani huwa zinafanya wadada waweze kujirekodi wakati wa faragha ama wakati wa kula uroda. Ni sababu gani zinafanya mpaka wanataka kurekodiwa? Bwana, ndondoshee comment pale kama unahisi kama unajua sababu yoyote ambao wanawake inafanya wanawake mpaka watake kurekodiwa wakati wa kula tendo. Bwana, unaweza ukaniachia comment yako pale, ila kama hujui usicomment mambo ya kifala, unafaa kunyamaza tu. Zidi kusubscribe na zidi kusubiria content zinakuja moto moto, na unashare pia kwa marafiki zako. Unapofanya hivyo basi nao wanakuwa wa kwanza kuzipata habari hizi.